Ni matokeo mabaya, lakini kiuhalisia ni matokeo ambayo yanatupa kazi ya kwenda kufanya Cairo. Narudia tena, hiyo kazi ya kwenda kufanya Cairo, Simba tunaiweza na tutaifanya. Sisi tulikuwa tuna uhakika wa 100% Al Ahly anakufa vizuri tu Benjamin Mkapa. Hata angefanyaje asingeweza kuchomoka zaidi ya hapo. Yaani uwezo wa Al Ahly kutufunga Benjamin Mkapa hanao na hatoweza. Matokeo sio mazuri sana kwa upande wetu kwa sababu yanatupa kazi ya kufanya. Kwenye mechi ya marudiano ikiisha bila bila, maana yake anakwenda Al Ahly. Sare ya 1-1 anakwenda Al Ahly. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo disadvantage iko zaidi upande wetu, lakini yote kwa yote mnyama anakwenda kupambania heshima yake pale Cairo. Tutapambana kwa nguvu yote, na hawa Al Ahly tunawaweza sana sana sana, yaani hawatutishi wala hawatusumbui hata kidogo. Unapokuwa na slogan nzuri lazima Infantino aitamke kwa urahisi. Jaribu kutafuta, jaribu kufikiria, kwa mfano ndio ingekuwa sijui daima nyuma, sijui nyuma nyuma nyuma, sijui mwiko, sijui, unadhani Infantino angetamkaje hapo? Angeelewaje? Ulimi wa kizungu ule ungeweza kukumbuka nyuma nyuma, sijui nyuma nyuma, mwiko nyuma? Asingeweza. Lakini nguvu moja inatamkika kwa urahisi. Akapiga this is Simba, nguvu moja, watu wakaitikia nchi nzima. Kwa hiyo waliotutafutia jina la Simba kwanza wametupatia, lakini aliyetutafutia slogan ya nguvu moja imemfanya Infantino ateleze tu. Na mimi niwaambie wana Simba, asitokee mtu akaanza kusikitika. Sisi hawa Al Ahly tuna uwezo wa kuishi nao pale pale nyumbani. Unapocheza mechi za mtoano, jambo la muhimu zaidi ni kuruhusu nyavu zako. Kama unaweza kumaliza dakika 90 bila kuruhusu nyavu zako, wewe uko salama sana. Kwa hiyo